Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siku ya jana baada ya jaji mkuu wa nchi ya Kenya Martha Koome kuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais William Ruto, leo hii kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya majaji wakuu katika jamhuri hii ya Kenya walioweza kutofurahishwa na uamuzi walioweza kuufanya Bi Martha Koome kuelekea Ikulu kwa mazungumzo ya moja kwa moja na Mheshimiwa Rais William Ruto, imeweza kubainika kwamba wameweza kuratibu kuongoza maandamano siku ya kesho. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, jaji mkuu Martha Koome siku ya jana aliweza kuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais William Ruto, huku wakiafikiana ya kwamba wataweza kuongeza idadi ya majaji na pia mawakili nchini Kenya, hasa kutokana na ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto aliloweza kuwa nalo mwaka 2023 kusitishwa na Mahakama Kuu, kwani alikuwa yuko tayari kuajiri viongozi, kuajiri mawakili zaidi ya 26, ila jambo hilo halikuweza kufanikiwa. Na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kuweka wazi kwamba siku ya kesho ndio siku ambayo ataweza kupinga alichoweza kukifanya Bi Martha Koome pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.